Kila ifikapo tarehe 8 Machi kila mwaka huwa ni maadhimisho ya siku ya wanawake kote duniani. Kundi la wanawake limekuwa ni miongoni mwa makundi ambayo hayapewi kipaumbele katika nyanja mbalimbali, hasa ajira na nyadhifa za juu katika uongozi. Katika kuadhimisha siku hii muhimu, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amezitaka taasisi mbalimbali za serikali na zisizo za serikali kuhakikisha inamjengea uwezo na kumkomboa mwanamke ili awe na sauti thabiti na kuchangia katika masuala mbalimbali ya kimaendeleo. Ameyasema hayo Machi 6, 2021 katika hafla maalum iliyoandaliwa na Forum for African Women Educationalists Zanzibar yenye lengo la kuchangisha pesa kwa ajili ya FAWE na wanawake kwa ujumla, na kusema kuwa wanawake kwa wanaume wana wajibu wa kuhakikisha kuwa wanaweka uwiano wa kijinsia.
Wanawake Duniani inatoa fursa kwa serikali, taasisi zisizo za kiserikali na wadau mbalimbali kujitathmini jinsi wanavyotekeleza harakati za kumjengea uwezo na kumkomboa mtoto wa kike au mwanamke, kuhakikisha kuwa anakuwa na sauti thabiti katika jamii na kuchangia kwenye maendeleo ya jamii yake na taifa kwa ujumla katika nyanja zote za kiuchumi, kisiasa na kijamii. Kwa mapambano haya ya kumkomboa mwanamke na mtoto wa kike bila ushiriki wa wanaume ni sawa na kutwanga maji kwenye kinu. Muda mrefu tumekuwa tukijifungia wenyewe wanawake kujadili mambo yetu, lakini tunasahau kwamba tunapotoka nje, walioshika nafasi za maamuzi wengi wao ni wanaume, na anayepaswa kuelimishwa ili yale tunayoyapanga yaende ni wanaume. Nitakupeni mfano. Nilipokuwa waziri wa kazi, vijana, maendeleo ya wanawake na watoto, wakati ule tulifanya marekebisho ya sheria mbili. Sheria moja ilikuwa ni sheria ya sheria za kazi ambazo kulikuwa na sheria nyingi, lakini pia tulifanya sheria ya kuondosha ukandamizi kwa mtoto wa kike. Na hizi sheria zilinipa shida sana. Zilinipa shida kwa sababu wakati nafanya hayo mageuzi ya sheria nilijifungia na maofisa wangu, tukaandika miswada mizuri. Kwa hiyo nilianza kupata shida ndani ya baraza la mawaziri, kwa sababu kwa wakati ule mwanamke nilikuwa peke yangu. Nilikuwa peke yangu. Nilipokwenda kwenye baraza la wawakilishi, nikapiga piga kwenye baraza la mawaziri nikapita. Nimefika kwenye baraza la wawakilishi nikakwama. Nilichokifanya, nikabeba wawakilishi wote kike na kiume, shamba Kiwengwa, nikawafungia kwa siku 3. Tukaelezana mpaka tukaelewana kule shamba. Tuliporudi baraza la wawakilishi, sheria zikapita. Na ndizo sheria za kazi ambazo zinatumika mpaka leo, lakini pia ni sheria iliyomuokoa mwanamwari anayepata mimba kwenda jela.
Akitoa taarifa ya awali, mwenyekiti wa FAWE Zanzibar amesema kuwa wameendesha uchangiaji huo ili waweze kujiendesha wenyewe bila kuwategemea wahisani.
FAWE ni chombo cha Afrika. Ziko chapter 33. Sisi Zanzibar tunajidai kwamba chapter yetu imeweza kusimama toka mwaka 96 na tunaendelea. Na tumefikia wakati tunataka, na ndio fursa hii tunaoitafuta sasa hivi, tumefikia wakati tunataka masuala yetu tuiweze kuyamaliza sisi wenyewe. Ndio maana tunasema, Mheshimiwa mgeni rasmi, hii fursa ya kuchangia FAWE tutahakikisha tutakachokipata hapa kitakuwa endelevu. Tutakitumia kama chachu. Tutakachoanzia tutatafuta pengine kijalizie, ili tuwe na mfuko endelevu. Tuondokane na suala la kusema NORAD wako wapi, SIDA wako wapi, hawapo tena, kwa sababu na wenyewe wana matatizo yao makubwa na sisi tuna matatizo yetu. Lakini sisi wenyewe vile vile tuna resources zetu za kututosha ndani ya nchi yetu kuweza kumudu kiorganization kidogo kama hichi ambacho kinahitaji labda milioni 200 300 kwa mwaka na kinaweza kikafanya vitu vya uhakika. Mheshimiwa, FAWE imekuwa inawasaidia watoto wa kike na tunataka kuwa na Center of Excellence, na hiyo tunataka kuiweka Kijini Matemwe. Kijini Matemwe ni pahala ambapo Mpaka sisi tunaingia kwenye mwaka 2006 hakuna mtoto wa kike anofika darasa la 7. Hakuna, kwa sababu wanakuwa wari mapema. Wakishakuwa wari darasa la 3 la 4 wanaolewa, hakuna tena kuendelea. Kwa hiyo tukaingiza mchakato mpaka sasa hivi tukawa na nafasi nzuri ya kwamba watoto angalau wamefika hata darasa la 14 wa kike kutoka kijijini. Kwa hiyo pesa hii tunataka kufanya hilo.
Na hawa ni miongoni mwa wanufaika waliopatiwa msaada wa elimu na kadhalika kutoka FAWE.
FAWE imetusaidia sisi wanafunzi kutupa mahitaji yetu, yani pesa, uniform, mabuku na kadhalika. FAWE kanisaidia mimi baada ya kumaliza kidato changu cha 4, sikuendelea ila nilipata cheti. Hakunitupa mkono, akanipeleka ujasiriamali, yani kilimo cha mwani, ili mwenyewe nijiendeleze katika maisha yangu pamoja na familia yangu na kuleta maendeleo katika FAWE. FAWE naishukuru sana mpaka sasa hivi. Lakini kulingana na hali, FAWE imetusaidia. Hapo naelekea mbele kwako mgeni rasmi, utusaidie kwa sababu kwenye kilimo cha mwani tunapata changamoto. Changamoto hizo, kwanza hatuna sehemu maalumu, hatuna vifaa vya kuweza kutukizi katika mahitaji yetu ya kilimo cha mwani.
Kupitia FAWE tuliweza kufadhiliwa kimasomo ikiwemo kupatiwa ada za masomo, sare za shule, gharama za chakula tuwapo maskulini, vifaa mbalimbali vya masomo vikiwemo vitabu hasa vya science na hisabati, pamoja na gharama za mafunzo ya kompyuta kutoka Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar SUA. Kupitia haya wengi wetu tumeweza kufikia malengo yetu, kwa sababu kwenye grupu zetu sasa hivi tuna watu wa faculty tofauti, tuna madaktari, tuna ma transport officers, tuna wahasibu, tuna manurses na wengine wengi. Kwa hiyo tunapenda kusema asanteni sana FAWE, kwa sababu kupitia nyinyi tumeweza kutimiza malengo yetu na kuwaonesha hawa wanaotudharau kuwa sisi wanawake pia tunaweza.
Mtazamaji, una maoni gani kuhusu ushirikishwaji kamili wa wanawake katika masuala mbalimbali? Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. KTV TZ Online. Hakika hii ni fahari yetu.